Hello FPL managers, karibu kwenye another pod and video kutoka FPL Tanzania. Ni mimi your host Mkali nikiwa pamoja na Eriki plus scout moja wa ukweli sana Ipy. Ni muda sasa, new season is ahead of us and nakuona excitement za kutosha kwa scout wa ukweli. Na tulikuwa likizo fupi majira ya joto from podcast na YouTube na pamoja na hayo bado kule kwenye community yetu FPL Tanzania WhatsApp group, ni mambo ni ya moto sana, yani watu wana moto sana na msimu unaokuja. But again, huku tunaanza tena, hii ni pre-season pod. Vipi scout Ipy, unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana. Na furaha sana unajua kama mtu ambaye nimekuwa nikicheza FPL baada ya kusikia it's gone live, ni mtu ambaye sijaacha kuwa na furaha. Kwa hiyo sasa furaha sana na I'm very good and
Haya, mtaalamu mwenyewe Eriki, unaendeleaje bro?
Mimi namshukuru Mungu, kila mtu ni mzima wa afya. Can't wait msimu uanze, watu Ipy to join page 1. Yes. Ipy lazima uwe page 1 msimu huu I say.
Bana, masuala ya kumaliza sijui 600K huko alafu scout bana. Noma noma. Anyways, jamani, kama ni mgeni, kwa heshima na taadhima tunakukaribisha FPL Tanzania ambapo tunakuwa tunazungumzia anything and everything about our very lovely game FPL. Tunatoa podcast, tunatoa YouTube videos from time to time, tuna discuss mambo mengi mengi, tunakuwa tuna segment zingine za Meet the Manager, tutaanza kupambana nayo pia. So tunaomba your support, subscribe, share the pod, share the video kwa FPL managers wengine, tukuze community yetu. So leo hii tutakachokifanya ni discussion tu simple, napiga piga tu story kukaribisha msimu ujao. Mambo kadhaa tu tutagusia kuhusiana na prices za wachezaji, masuala ya transfers. Sasa hivi tunaelekea kwenye sub 5. Sasa ile Pep roulette sijui inakuaje huko, vitu kama hivyo. So bila kupoteza muda jamani, naanza kuuliza swali langu la kwanza kabisa na scout, kwa sababu inabidi tukushirikishe sana ili upande page 1. Swali langu la kwanza kwa scout. Scout, unaonaje nani kwanza maandalizi yako ya msimu in general, vipi msimu mpya? Are you excited au unaogopa, unaona kuna pressure now that you're fully fledged scout wa FPL Tanzania?
I'm excited. I'm excited for the new season. Yani na furaha na hamu msimu uanze. Ni kawaida yangu misimu yote, yani FPL ikiwa inakaribia kuanza nakuwa na hamu na hamu ya kufanya vizuri kuliko msimu ambao ulipita, na hamu ya kufanya vitu ambavyo ni tofauti kulingana na msimu ambao ulipita. Kwa hiyo ndio msimu huu yani nimeupania, yani kwa sababu kuna wengine wanasema kupania sio vizuri, lakini kuna vitu vingi vya kuzungumza na kwa nini nimeupania. Kwa hiyo kadri tunapozidi kwenda mbele nitaelezea ni kwa nini nimeupania kupitia maswali ambayo utakuwa unauliza nitakapokuwa na kujibu.
Sana.
Kwa hiyo utaelewa ni kwa nini nimeupania huo msimu.
Haina mbaya, haina mbaya. Safi. Bring it on mzee, bring it on. Eriki, tumeona prices zimekuwa released kama 2 weeks or 3 weeks ago. Vipi unazionaje? Zimekaa fair au mizinguo?
Mimi naona prices kwa msimu huu wamekuwa so lenient kulinganisha na msimu uliopita. Wachezaji wengi price zao zingeweza kuwa hata juu zaidi, nisingelalamika. Mchezaji kama Trent Alexander-Arnold, mchezaji kama Cancelo, mchezaji kama Robertson, mabeki hao. Mchezaji kama nani huyu? Hata wachezaji wa Manchester wenyewe wamepunguzwa sana bei. Wachezaji kama Saka, okay, Saka, okay.
Mpaka 8 mzee.
Mchezaji kama wale wa Chelsea, yani naona kama wamepunguza bei wachezaji. Kwa hiyo I think they are yani hawakuwa yani wagumu, yani wabishi. Msimu uliopita price ilikuwa mbaya sana. Na msimu huu unaona wamepunguza, yani kufanya yani wachezaji wawe affordable. Hata ukitengeneza kikosi sasa hivi ni wale premium tu ndo mtu unashindwa kuwa nao, lakini sio kwamba eti hao wachezaji wa bei ndogo ndogo utashindwa kuwa nao.
Okay. Ipy, wewe kwa upande wako kuna assets ambazo una you can, yani kwa research yako najua wewe you are heavy researcher.
No.
Kwa Research uliofanya, kuna wachezaji assets kadhaa unaweza ukatutajia tu on top of your head ambao wako nicely priced, alafu nitajie na wale ambao unahisi yani hawajakuwa priced vizuri, yani inafanya appeal yao kama inakuwa sio nzuri.
Well, kitu ambacho naweza nikasema, kwa mchezaji kama Bowen ukiangalia, sawa, his price at 8.5 na ana haki ukiangalia msimu uliopita alivyofanya, but kwa mtu kama mimi ningefurahi sana ningemwona at a normal 8, unajua ile 8 kamili, kwa sababu katika ile price range kuna wachezaji ambao unaweza ukabadilishana, yani ukabadilika, yani so unajua uka switch to one player from one player to another kwenye ile price bracket. Sasa anakuwa amejiset off, hayupo juu sana wala hayupo pamoja na wale wenzake na wala hayupo chini sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye unamhitaji Bowen, kwanza ukiangalia fixtures zake kwa sasa hivi hayuko appealing, but yeah, his price is fair, lakini inakuwa ni ngumu kwa wewe kusema namchukua, lakini pia naweza au simchukui lakini nitampata. So unajua inakuwa a little bit tricky yani, kwa hiyo inabidi ukae chini ufikirie sana jinsi gani ya kwenda naye. But players kama Trent mimi nimefurahi sana bei yake. Players like Cancelo nimefurahi sana bei zao. Kwa hiyo yeah, for me it's been very good. Na wachezaji wa 4.55 million na sasa kwa mabeki wengi wao naangalia nasema wow, this hii kitu FPL msimu huu amenifurahisha sana. Ndio maana unaona asilimia kubwa ya watu wanaenda for 5 at the back, sababu kuna affordable players ambao ni wazuri, ambao ni defenders, na vile vile unaweza ukatengeneza kikosi kizima vizuri kabisa kupitia affordability au mabeki. Yeah.
Okay. Eriki, naomba nikuulize swali la mwisho hapo kwenye masuala ya prices. Unaionaje price ya Son I say?
Nadhani Son, hii price yao it made sense kwa sababu gani wamempa hii price, kwa sababu ukiangalia mchezaji alikuwa 12 mwaka jana, nani huyu Bruno Fernandes kapungua bei kafika 10. Kwa hiyo ile bracket ya 12 itakiwa awepo mtu pale. Sema kitu kimoja tu ambacho na nani nadhani ni wangempa KDB 12 afu wangempa huyu nani huyu, wakamwacha Haaland 11.5, au wangempa Son na mwenyewe kumi na, yani wampe hiyo hiyo 12 au 11.5, kwa sababu kuwa yeye mwenyewe 12 tu yani imekuwa ni mwenyewe imekuwa mbaya, yani wangempa mtu mwingine. Kama mwaka jana walimpa nani Mane nadhani, na Mane alikuwa 12, kumi na Mane na Fernandes. Kwa hiyo sijui kwa sababu gani wamempa mtu mmoja tu 12 msimu huu. Lakini kwa price yake, kwa mambo Son aliyotufanyia mwaka jana 12, yani hamna mtu aliyeshangaa zile pointi za Son zile ambazo hamna mtu atashangaa hapa, yani Son akirudia mambo aliyofanya mwaka jana. Kwa hiyo na unajua fantasy ilivyo, mchezaji anaonekana hela nyingi wakati hajakupa point, akianza kutoa point utazitafuta zile hela mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo 12 kwa Son is okay.
Okay. Sawa sawa. Speaking of mchezaji akishaanza kureturn, hatuwezi kuzungumzia pre-season bila kuanza kuzungumzia yale unajua maneno yetu haya, essential, must have assets nini eh? Scout, hebu niambie una must have, kuna wachezaji ambao lazima tuwe nao kwenye kikosi. Nitajie assets kadhaa ambazo either you think lazima au ni wewe upo kwenye fence kwamba hakuna must have, yani hakuna essential asset kwenye FPL.
Well, na leak my squad sasa hivi. Kwa hiyo kwenye draft zangu zote ambazo nimefanya na ninajua bado itakuwa ni hivyo hivyo, ni kwamba ina four assets ambazo ni lazima niwe nao na nimejipangia kabisa, ni lazima niwe nao msimu huu going forward. Labda hapo mbeleni wakiumia sawa ndo nitabadilisha, but nili base my team in this structure, sawa, kwamba lazima niwe na Trent, sawa, lazima niwe na Salah, sawa, na lazima niwe na Harry Kane au an 11.5 forward ambaye ni kati ya Harry Kane au Haaland. So those two players ni wana share that one spot. Ndio maana nikasema wachezaji wanne au wachezaji wawili ambao ni Haaland na Kane wana share hiyo nafasi moja. Kwa hiyo nimepanga kwamba nitakuwa na premium katika kila position ukiachana na kipa, maana kipa tunajua hatu put more emphasis kwenye kipa. Kwa hiyo Trent, Salah, Son, mbele ni Kane au Haaland. So Jinsi nitakavyokuwa nacheza going forward au kwangu mimi ni players ambao ni must have. Kwa sasa hivi nasema kwa game week 1 lazima nitaanza na Kane, lazima nitaanza na Son, lazima nitaanza na Salah, lazima nitaanza na Trent. So going forward wachezaji wengine waliobakia 11 watajua wenyewe jinsi gani wanabadilishana hapo katikati.
Sawa. Ah, okay, sawa. Umenijibu swali langu ingawa umebase sana kwako wewe, personal preference. Eriki, guru wa FPL, hebu niambie tuna essential au hatuna essential kama kawaida?
Hamna essential kwenye kuanza, inategemea na mwenyewe strategy yako ikoje. Kwa hiyo kama mimi nikianzaga msimu sipendagi ku take that many risk, yani nakuaga na wachezaji ambao wale ni proven tayari, ambao na wakikawa ni FPL Majesties whatever. Kwa hiyo ndo, lakini watu wengine wenyewe wakianzaga, kama nimeona watu vikosi vingine badala ya Salah wamemweka Luis Diaz, kwa hiyo wakawa na Luis Diaz, afu hiyo hela nyingine wakaitumia kumleta Son ambao is okay. Kwa hiyo hamna essential, inategemea na mchezaji wako, mchezo wako ulivyo. Lakini kama mimi essential wangu mimi, kwa hiyo kila mtu ana essential wake mwenyewe, lakini mimi kwangu mimi Salah lazima aanze kwa sababu ambazo nadhani tuligusia kwenye Clubhouse. Moja, ni rahisi kumuuza Salah kuliko kumnunua. Kwa hiyo ni bora nianze naye alafu nimuuze kuliko nisianze na Salah alafu baadaye nimtafute. Sasa ndio haya mambo ya kutafuta hela, utaipata wapi? Hiyo ndo kitu kimoja. Kwa hiyo naonaga kama una wachezaji, ni bora uwe na wachezaji wa bei ghali alafu downgrade. Yaani uwe na kama mchezaji kama Kane hivi au Haaland alafu muuze umnunue Vardy kuliko uwe na Vardy alafu eti umtafute sijui Kane, Haaland. Yaani hapo utaanza kutafuta hela. Na mwanzoni huku unajua ile price inapoanza kupanda ile, yani unakuwa unashindwa kupata hela.
Yeah.
Hata mtu 0.5 yenyewe unashindwa kuipata. Kwa hiyo mimi hiyo ndio inakuwa system yangu. Ni bora niwe wachezaji wa bei ghali alafu ni downgrade kuliko kuwa na mchezaji wa bei ndogo alafu nitafute mchezaji wa bei kubwa.
Okay.
Lakini essential hamna essential, ni wewe mwenyewe tu inategemea.
Interesting. Mbona mimi anyways, nyie ndo wataalamu bana zaidi yangu mimi bana. Mimi I think essential, yani kuna essential mzee. Yani essential FPL ipo bana. Well, labda msimu utakuja utaanza hapo, tutaanza ku rally behind Salah kama kawaida. Tunaangalia kwa mfano hizi pre-season hawajacheza mechi nyingi sana, lakini na tunajua kwamba wana huyo boko au sijui tumuiteje huyo Nunez huyo. I think kwa performance nilivyoona Liverpool, and not just to dwell sana kwenye Liverpool assets, I'm speaking about Salah, lakini at the same time naangalia effect ya Mane kuondoka na huyu bwa mdogo kuja, na kama yuko shaky shaky, sio kwamba ndo itazidi kumpa license bana, blaza kashadondoka wino, yani sasa hivi awe ruthless yani. But again, maybe hakuna essential. Kwangu mimi nahisi kuna essential, yani you can't, numbers ziko pale, it will be like a suicidal going without Trent, unaona, au kama hivyo going without Salah. Alafu huku kwingine tunaweza tuka experiment, sijui Kane unaweza, Haaland, sijui hata Son unaweza ukaenda without, but hao wawili ambao nimewataja, ukienda kwenye City huwezi ukatengeneza kikosi chako bila City asset. Na City asset nani ambaye yuko yani ni mwanzo mwisho anakimbiza? Of course utasema Cancelo. So again, it's a 50-50 kwangu mimi. Anyways, twende swali lingine bana. Sasa kuna
Sema hapo kwenye Cancelo, sorry to cut you off.
yeah,
Hapo kwenye Cancelo huwezi kuona kwamba mchezaji kama Ederson au sijui Laporte au Dias anaweza kafidia pointi za Cancelo kwa hizi, especially maana unajua mimi nimeangalia Man City ile mechi ya kwanza wanaweza wasipate clean sheet ile na West Ham.
Laporte na West Ham.
Kwa hiyo basically wakapata clean sheet mechi ya pili. Kwa hiyo labda mtu ukaingia na Man City ukamleta mchezaji wa Man City labda game week 2 au game week 3. Yaani kwa zile game week sema ndio hivyo, kuna sababu gani ya kumleta game week 2 wakati yani kwa kumkosa game week 1? Lakini yani wewe unaona kwamba Cancelo ni essential, yani hawezi kuwa covered na beki mwingine wa Man City
Beki mwingine wa Man City ni of course I
au kipa anayecheza kila siku.
would say Laporte. Keeper hanipi attacking returns.
Unaona? Lakini kwa volume ya jamaa anazo, yani volume ya shots anazopiga msimu uliopita alikuwa anaongoza yule jamaa. Hakuwa anafunga sana, I think alifunga kama sio goli moja magoli mawili, lakini creativity and threat yake ni kubwa sana. Kwangu mimi naona if I'm going for Manchester City asset, Cancelo yuko kwenye draft yangu tayari. And I'm not even phased out na hiyo West Ham. Yani jamaa wame reinforce, yani this is Manchester City we're talking about. Kama hatujaona pre-season zao, lakini let's say assuming kwamba ili goal scoring machine Haaland anaingia huku, yani firing all cylinders, you'd want somebody like Cancelo ambaye obviously yuko kwenye wing, anapiga zake macross au ana attempt. So kwangu mimi at least hata nikiweka kwenye top 3 yangu, yani Man City lazima Cancelo yuko high, alafu ndo anafuata wengine. KDB yuko priced a little bit fuzzy yani, alafu bado unajua bado tuko kwenye pre-season, kwa hiyo tunahitaji kukusanya zaidi data, tunahitaji kuona performance. Unajua watu wengine sisi as much as tunapenda stats, lakini tunapenda kuona mpira unapigwa kwenye nyasi bwana. Unaona? Jamani, hatutamaliza hii debate, naomba niende kwenye swali lingine. Tunajua kwamba msimu unaokuja transfers zitakuwa I mean substitutions zitakuwa tano kwenye real life game, eh? Unaona itakuwa ina effect gani? Yaani sasa hivi tuanze kubadilisha like mentality yetu, unajua, kwa sababu kocha kama Pep ambaye anajulikana kwa roulette yake, sasa hivi ni kama vile anaongezewa, atakuwa, I'm assuming atakuwa kama yuko on steroids, ana team depth ya kutosha, unaweza ukafanya sub up to 5. Should we, I don't know, how should we approach this? Naomba Ipy unisaidie, how should we approach this?
Well, msimu huu natumaini wote tumekuwa witnesses. Na nakumbuka last podcast nikasema tujifunze kwa vitu ambavyo tumeviona. Unaelewa? Kwa hiyo tulijifunza kwamba kuna coaches ambao wao hawaoni shida ya kufanya rotation, a high rotation, na hawaoni, na wana a good bench ambao pia kuna wachezaji ambao wanaweza wakaingia na wakakaa vizuri. Unaelewa? So likes of Pep, unaangalia huyu mtu anakuwa most of the time anapenda kuwa na kikosi ambacho kina first 11 na second 11, niseme yule jamaa anayetoka na kuingia wanakuwa ni wenye nguvu vile vile yani. Kwa unajua kabisa hapa anaingia mtu ambaye ni hatari. Kwa hiyo na expect, nategemea hichi kitu ya kwamba kama kuna mchezaji ambaye nailed on ambaye mimi labda niseme Cancelo. Sawa. Kwa muda mrefu sana tulizoea ndo Cancelo ndo nailed on. Tusitegemee kwamba itakuwa the same this time round, maana ukiangalia pia hata wenyewe wanajitahidi kufanya recruitment, na kama it's anything to nani ambacho tunakijua mpaka sasa hivi ni kwamba Man City wanamtaka mchezaji wa Brighton Cucurella. Kwa hiyo inawezekana ujio wake vile vile ukatufanya sasa tuanze kusema hivi Cancelo ndo amepata dakika 50 tu uwanjani. So unajua zile kwamba mchezaji hajatoboa 60, hajapata clean sheet, ameingizwa mchezaji mwingine, imekuwa tatizo. Kwa hiyo we need to have a different view on how we are going for the players. Tutafuta wachezaji ambao tuna uhakika asilimia kubwa watakuwa wanacheza a lot of minutes, key players sana sana. Ukiangalia Spurs kuna Son, Kane. So yani wale ni key players yani. Kuna Mohamed Salah na obviously ndo ambao ndo premiums. Ukiangalia Engo utaona kama Oda from Wolves. So kuna wale wachezaji ambao unaangalia unajua kabisa kwamba huyu minutes, lakini huendi tu kichwa kichwa. Unatakiwa uwe na uhakika kwamba sawa atanipa 60 minutes, lakini kuna gari kubwa sana atanipa points. So ndio kwamba huendi kwa unataka kumchukua Cody anaweza hapa City basi atanipa 60 minutes anatosha. Hapana, anaweza kafungwa ndio kapata -2 kapata 0 kwa Cody. Yeah, our view on how we are going to tackle this hii shida ya sababu tano inasikia tubadilike yani kwenye ufikiriaji kwamba mimi ambaye nafikiria kwamba niwe na mabeki wangu wote wa wingbacks na beki badilike, maana most of the time ukiangalia ni mabeki wa kati ambao wanapata more minutes kulingana na mabeki wa pembeni, sababu ni ngumu sana wao kupata kuchoka yani kwa haraka, tofauti na wale ambao wako pembeni.
Kuliko.
So yeah, next we need to have a different approach to kwa msimu huu juu ya wachezaji wetu.
Okay. Eric, unaweza ukachip in hapo kidogo. Na swali follow up question lakini kwa Eric. Hii targeting 60 minute players versus targeting explosive players kwenye kikosi chako. Kwa mfano, let's say Mahrez, unajua anaweza asipate dakika 60 lakini akaingia 20 minutes kabla game haijaisha, akapiga penati, akatoa assist, wewe what is your take nani Eric hapo kwenye ku deal na hizi sub tano hizo?
Nadhani hii sub tano itatumika sana sana na klabu kubwa, kwa sababu klabu ndogo hazina vikosi vikubwa kwanza, yani vikosi vikubwa vyao, yani quality ya vikosi ni sio nzuri, ile kikosi cha kwanza na cha pili. Kwa hiyo watakuwa wanataka waendelee na kikosi kile kile cha kwanza, na watakuwa hawapigi sub nyingi. Kwa hiyo watu ambao nadhani wataitumia hii sana sub ni timu kubwa kubwa hizi ambazo zina vikosi viwili, Man City, Arsenal, Chelsea, Liverpool ndo watatumia sub kubwa. Lakini ukiingia kwenye hiyo explosive na hiyo nyingine uliyosema, inategemea na mchezaji ni position gani. Akiwa mchezaji ni beki, akiondoka dakika 60, you are okay with it, kwa sababu tunahitaji ile amelock in ile clean sheet.
Clean sheet yake.
Kwa hiyo mchezaji kama Cancelo akitoka dakika 65 wanaongoza 2-0, hata kama haja assist hajafunga, oh, you're okay, kwa sababu unaondoka na pointi zako 6, ndio utakosa bonus, lakini you're okay, ni bora kuliko maana kwenye FPL kuna magoli mengi sana yanaingia dakika 85, 88, mtu unakuwa umeshahesabu point pale, unashangaa tu zimepungua 4 4 4 4. Kwa hiyo hiyo nani, lakini ukiwa na wachezaji sasa kama ma midfielder na ma striker au bado mimi nashauri, yani ni mchezaji wako mpira, lakini mimi nashauri uwe na mchezaji anayeanza, yani aanze angalau apate dakika 80 70. Haya mambo ya explosive, ndio kuna mechi anaweza kawa explosive, lakini sio kila siku. Hata Salah mwenyewe tushamuona, unampa tu dakika 20 afanye chochote, anakimbia kimbia tu, unashangaa mechi imeisha amepata pointi 1. Tena saa nyingine anaweza kupata hata yellow card, ukashangaa amepata pointi 0. Kwa hiyo hilo litakuwa ni jambo la kuangalia. Tena hilo litakuwa la kuangalia especially kama tukianza kutarget hawa wachezaji ambao ni fragile, ambao yani wakina Cucurella, Kulusevski, sijui Richarlison, hawa wachezaji sijui hata Martinelli mwenyewe anaweza kawepo kwenye hilo kundi hilo.
Hulu.
Dr. MBE anaweza kawa, Rashford anaweza kawepo kwenye hilo kundi. Unakuta wachezaji ambao wanaweza kaingia akafunga magoli mawili, lakini mechi inayofuata hachezi. Sasa hao itabidi tuangalie kwa makini, unamnunua ndio, lakini Mahrez anaweza kawepo kwenye hilo kundi hilo, Grealish anaweza kawepo kwenye hilo kundi. Yaani wachezaji ambao anaweza ndio akafunga magoli mawili matatu, lakini asipocheza mechi ijayo timu hata imiss, kwa sababu timu yao yani inakuwa ina squad nzuri, yani ina quality nzuri ya kumreplace. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa jambo mimi nitakuwa naangalia. Wachezaji wengine watakuwa so tempting msimu huu kununua tena, especially msimu huu kwa sababu kunakuwa kuna World Cup. Kwa hiyo wachezaji wengine sana watakuwa wanawaambia makocha wao kwamba
Wezesha.
sio makocha wenyewe watakuwa wanaamua kwamba wasiwachezeshe sana ili wasije wakaumia bure kwenye hii World Cup. Maana unajua kuna World Cup katikati alafu msimu unakuja unaendelea. Kwa hiyo mtu anaweza akawa overworked, akaumia, ukashangaa amekosa msimu mzima. Kwa hiyo yani makocha watakuwa wana regulate hawa wachezaji. Kwa hiyo mimi ndio jambo itakuwa nadhani kuna so many transfers msimu huu zitakuwa so tempting kuzifanya, lakini tutaishia kutofanya kwa sababu ya kuogopa na nini.
Okay. Sasa
Hapo sometimes itakuwa ni good strategy.
okay. Aha.
Naomba niongeze kitu hapo. Amesema wachezaji ambao wasi overwork kwa sababu ya World Cup. Sasa nahisi kwa mtu ambaye amekaa chini amesikiza vizuri Eric ataona kwamba Salah haendi kwenye World Cup, kwa hiyo huyo atakuwa overworked vizuri kweli kweli. Kwa hiyo hana kitu anaogopa, sio kwamba akiondoka hapo no, huyu jamaa atatumika vizuri sababu atakuwa na 1 month kama sikosei ya kupumzika. Kwa hiyo I think Klopp atamtumia effective. But yeah, just something to point out.
Asante sana scout wa ukweli sana.
Yeah, hiyo ni point.
Hiyo ni point nzuri.
Tunakuhitaji page 1 FPL Tanzania. Swali langu la mwisho jamani, before we wrap up our session hapa. Kuna wachezaji wamekuja PL, yani transfers, some are big transfers, some are very exciting, goal machine, Haaland, tuna kina Perisic, kuna wachezaji wamekuja kina nani Martinez sijui ndo wamekuja leo. Wako wachezaji wengi ambao wamekuja PL, very good prospects. Sasa swali na kwa Eriki, are you going to go with the proven FPL assets au utapanda treni la kina Haaland na kina Perisic?
Mimi kikosi changu cha kwanza kabisa kilikuwa kina Haaland, kina Perisic. Lakini sasa hivi wote wawili hawapo kwenye kikosi changu. Lakini hiyo inatoka bado na muda, kwa naweza kubadilisha. Lakini inatokana na nimemwona Kane yuko sharp zaidi, kwa hiyo nimeamua nimweke Kane badala ya Haaland sasa hivi. Lakini vile vile nimemwona Perisic bado aliumiaga ile mechi yake ya mwisho ya Inter Milan, kwa hiyo bado hajapona, kwa hiyo bado namwangalia itakuwaje. Kama atakuwa amepona Perisic nitaanza naye. Kwa Haaland na mwenyewe nitamwangalia kwenye hizi pre-season, kwa sababu Haaland mechi ya kwanza siipendi sana, lakini mechi yake ya pili ni nzuri sana ile na Bournemouth. Kwa hiyo nitaangalia kwenye pre-season. Mimi sihofii Haaland kufunga magoli Premier League. Yaani Haaland atafunga magoli Premier League kwa sababu the kid has been scoring toka sio miaka 16, yeye kila yani yuko kule Norway sijui wapi anafunga magoli. Kwa hiyo yani you can imagine sasa hivi anapewa pasi na Cancelo, anapewa pasi na KDB ashinde kufunga. Wakati nakumbuka Jesus na Sterling walikuwa wanakosa magoli ya wazi yani kabisa. Yani wanapewa magoli, yani Man City wanakutengenezea mpira hadi wanakupa ua hapo ufunge tu. Yani mtu anakosa. Kwa hiyo the only thing I'm worried ni Pep Guardiola anakuwa na mtindo akimleta mchezaji msimu wa kwanza anampiga rotation za ajabu ajabu. Kwa hiyo hicho ndio kitu nitakachokuja kuangalia. Na Haaland vile vile anaumia umia, na alisema sababu ya kuchagua timu kama Man City ni kwa sababu ana kikosi kikubwa, kwa hiyo rotation. Kwa hiyo nitaangalia rotation zake zitakuwaje. Maana kama sitakuwa na uhakika atacheza mechi, yani atakuwa anacheza mechi kila wiki, basi kuwa na mchezaji kama Kane au Son badala ya Haaland ni good option. Yani hiyo ndio kwa Haaland. Kwa Perisic ni yeye ni kuangalia tu kama ameumia au nini, lakini kama hajaumia nitaanza naye kwa sababu jamaa is a beast. Ni beki kama beki winga, kwa hiyo alafu Tottenham kikosi chao wana defense nzuri, kwa hiyo is a nani.
Okay.
Kwa wachezaji wengine kama yule mchezaji aliyehamia Aston Villa yule anaitwa nani, Kamara, yule sio kumleta, lakini anasaidia timu yao iwe defensive, wawe better defensively. Hata yule Dako, sijui Dako anaitwa yule alihamia Crystal Palace, na mwenyewe sio wa kumleta FPL, lakini na mwenyewe atasaidia defensively. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wapya, hata huyu Martinez na mwenyewe sio mtu wa kumleta, lakini atasaidia yani Manchester defensively, afu vile vile atasaidia kwenye attacking. Kwa hiyo wachezaji wengine wapya wamekuja, sio kuwachukua, lakini wanaweza kaisaidia team system ile.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi sasa hivi ndio hiyo scouting yangu nitakuwa nafanya, naangalia wachezaji waliokuja, sio kuwanunua wao, wa kuwanunua ni wao wawili tu, lakini hao wengine nitaangalia system walivyoibadilisha. Okay, mwingine aliyekuja wa kumfikiria ambao yupo ndio namba 1 sasa hivi ni Gabriel Jesus, au unavyomuita sasa hivi Gabriel Maradona Jesus. Kidogo pia anacheza kama yupo possessed sasa hivi. Yule sasa hivi kweli anagonga hodi kwenye vikosi vya kila mtu sasa hivi. Maana yuko kwenye form mbaya sasa.
Yeah.
Sasa tuangalie kama hii form itaendelea hadi msimu au ndo pre-season. Unakumbuka Pereira alivyokuwa na pre-season anafunga magoli, msimu ukianza afunge.
Maana yake. But sasa tuje kwa Ipy.
Ndio inaweza kawa hivyo.
Mi Ipy naomba unijibu as much as Eric amekuwa very specific na assets amezitaja na nini na thought process yake. Mi nataka kusikia ushauri wako, scout. Are we going for proven FPL assets or we can sort of saying gamble with these new shining toys kina Haaland and the likes? Wewe ushauri wako kwa FPL managers kina sisi huku tunachukua notes, scout ukiongea unasemaje hapo?
Sikia, tukisema wachezaji ambao wamekuja Premier League, tuseme kama tulivyosema, kama tulivyozungumzia kina Haaland na kina City. Vile vile tusisahau kwamba kuna wachezaji ambao wametoka Championship ya Premier League. Sawa.
Teams like Bournemouth, teams like Fulham na mwingine pia.
Nottingham.
So what we have to do is wait and see. Sawa, mimi mwenyewe yani ukiangalia kikosi changu, watu bahatika ukiona kikosi changu, sina wachezaji ambao are not proven FPL assets, nasubiria yani kama the likes of Perisic mwenyewe nasubiria. Kwa hiyo kiweza kufanya sawa, ukiwa kama ni mtu ambaye ni mvumilivu na mvumilivu zote ula mbivu, wait and see kwamba jamaa amekuja ameanza kuperform ndo namchukua, na the likes of Kulusevski amekuja akaperform, tukamchukua akatupa points. Bruno Guimaraes alikuja Newcastle akaperform, tukamleta, wengine wakamleta kwa points. Kwa hiyo it's a wait and see, sababu ukisema unamkurupukia mchezaji alafu ni mgeni kwenye ligi, fit into the speed of the league na vitu kama hivyo, kuna mambo mengi, kuna drop offs tunazisikia na tumezishuhudia, wakina Timo Werner, wakina Kai Havertz wakuja, tumetegemea mengi lakini nothing happened. Unaelewa? Kwa hiyo yes, ni swala la kusubiria kwanza kuona how are they coping with the Premier League na kuwaleta, lakini otherwise chukua the proven assets ambao wapo, wakina Bukayo Saka, this yani wachezaji ambao unajua kabisa yani kwenye timu wanaingia, wanacheza, wanakupa points. Unaelewa? Wakina Jamie Vardy, season in, season out huwa anaanza very good. What gamble, go for sure players. Nenda kwa wachezaji ambao ni uhakika, yani wakianza ligi wanaanza wana hit ground running, itakusaidia, utafika mbali sana. Kwa hiyo ushauri wangu kwa scout.
Asante sana Scout. Couldn't put it more clear. Jamani, think tume exhaust walau topic vichache tu just to warm up wakati huu wa pre-season. Na kama umeenjoy pod yetu, kama umeenjoy little discussion, please consider subscribe to our channel, tusaidie kukuza ka channel ketu, kukuza community yetu. Na pia tutakuwa tuna group letu la WhatsApp, link itakuwa chini hapo. Karibu sana, it's a free to join, na tuna ligi yetu hapo FPL Tanzania. Code ni 3MVFZF. Karibu sana, one of the most competitive mini leagues kwa Tanzania. So yeah, why not joining us to a lot of banter. Community yetu inakuwa sana. Our social media manager Eric, unaweza ukatu update kidogo how big our community is?
Sasa hivi tunakuwa sana sasa hivi. Tumefika wiki hii tumefika 400 faithful members kwenye Clubhouse, kwenye Instagram tuko kama 300 na kwenye Twitter vile vile tuko 300. Kwa hiyo karibuni jamani, tunaulizaga maswali pale, tunaongea, tunatoa ushauri, na sasa hivi tunataka tuendelee. Kuna vitu vingi tutaanza ni kutumia zaidi, yani kwa njia nyingine, kwa njia nyingine zaidi yani msimu huu.
Good. Good. Good things are coming. I say from me, sijui kama Scout ipi au Eriki una cha kuongezea. Kwangu mimi nawashukuru jamani kwa kufanya haka ka conversation. Naona sikuchangia vingi sana kwa sababu bado niko kwenye mood ya summer vibes, naona nini na kashati kangu kabichi haka. Bado niko kwenye majira ya joto, nimepumzika. Kwa hiyo nilikuwa na take note tu. Thank you very much for kuwa na sisi mpaka sasa hivi, if you've been listening kwenye pod au unatuangalia YouTube. So again, until next time, bye bye.